Sasa ndugu zangu, nataka nisimulie kabla ya kuumbwa kwa mwanadamu. Aliulizwa swali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na nini kabla hajaumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi? Bali mmoja alimuuliza, ya Rasulullah, aina kana rabbuna qabla an yakhluqa as-samawati wal ard? Tazama hili swali ambalo wengi tunajiuliza, kumbe Mtume aliwahi kuulizwa na sahaba zake. Hadithi sahihi anasimulia Imam Ahmad ibn Hanbal, anasema watu wa Yemen, na yuko bwana mmoja pia aliwahi kumuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume, aina kana rabbuna qabla an yakhluqa as-samawati wal ard, Mola wetu alikuwa wapi kabla ya kuumba mbingu na ardhi? Alikuwa wapi? Na ni juu ya mwalimu kusherehesha yale anayoulizwa na wanafunzi wake kwa njia nzuri. Anataka kujua. Sasa ukinyanyua shingo unaona mbingu na ardhi iko chini yako na miti na kila kitu, na tunaambiwa Mwenyezi Mungu yuko katika ufalme wake, na tukiomba tunaelekeza mikono yetu huko mbinguni, tukiashiria kwamba Mungu yuko huko, na tukiashiria kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko katika aliyaihi wa adhamati. Japokuwa elimu ya tauhid nakwambia hakuna mahali ambapo Mwenyezi Mungu yuko specific kwamba Mungu yuko hapa, yuko kila mahali, Allah yupo. Sasa swali linakuja, aina kana Allahu qabla an yakhluqa as-samawati wal, alikuwa wapi kabla ya kuumba mbingu na ardhi? Alikuwa wapi? Ni masala hatari. Mtume akasema kana Allah, alikuwepo Mwenyezi Mungu, walam yakun ma'ahu ghairu, na hakuwa pamoja naye yeyote mwingine, alikuwa Allah tu subhanahu Allah. Akili unaona kama inapata haiba, inaogopa. Mahala popote unapokuwa unasikia mambo ya kuogofya au haiba, akili na ngozi inasisimka. Kana Allah walam yakun ma'ahu ghairu, Mungu alikuwepo na hakukuwa na kitu chochote pamoja naye. Hii hadithi sahihi. Tena maelezo mengine ya hadithi inasema kana fi faragh, Mwenyezi Mungu alikuwa mahali ambapo ni nafasi tu, laisa fawqahu hawa, yani fawqahu hawa wama tahtahu hawa, ni nafasi juu yake, nafasi chini yake, hakuna sehemu yoyote iliyomkusanya. Hivi ndivyo ilivyokuwa mwanzo. Kisha nasemaje? Thumma khalaqa al-arsha fakana arshuhu ala al-ma, kisha baadaye Mungu akaumba arshi. Arshi ni kiti cha enzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, kikawepo katika maji. Sasa hadithi hii inaonyesha kitu cha kwanza kilichoumbwa ni arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo hakuna ardhi, hapo hakuna mbingu, hapo hakuna majini, hakuna malaika, hakuna watu. Yuko mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, jalla jalal. Sikilize vizuri historia yetu hii uone tulikotoka ni mbali sana. Ulama tauhid wanasema kana Allahu wala makan qabla an yakhluqa almakan, Mwenyezi Mungu alikuwepo kabla kuwepo mahali, yeye yupo. Na tena alima ma kana wa alima ma yakun, anajua Mwenyezi Mungu yaliokuwepo na yatakayokuwepo baadaye. Wa alima ma la yakun, na anajua yale ambayo hayatokuwepo. Hii sifa yake kwamba la awwala la wala akhira la, hana mwanzo Mwenyezi Mungu hana mwanzo wa kwamba ndo ilianza hivi ikatokezea ndo akawepo Allah. Hana mwanzo wala hana mwisho, yupo azali al-azal.
Subhanallah, alipoumba arshi akaumba baada ya arshi kalamu. Na katika hadithi nyingine inaonyesha kwamba miongoni mwa viumbe vingine vya ulimwenguni sasa, cha kwanza kilichoumbwa na Allah ni kalamu. Hii kalamu tunayoandikia ina historia kubwa sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu ameiapia katika Suratul Qalam, akasema nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Hiyo kalamu hiyo, ifikirie kalamu inafanya mambo mangapi makubwa. Ukihitajia mikataba, ukihitajia kusaini vocha zako, ukihitajia kuandikia mambo ya faida, ukihitajia huu ulimwengu wote kuufanyia saitara na sahwa na thaura, itahitajika kalamu mahala popote. Wewe safiri bila ya kalamu uone umuhimu wake, utakuwa unaazima kwa yule na yule na yule. Je, kama wote hawana kalamu? Je, kama isingeumbwa? Basi Allah anasema hii kalamu ni kiumbe muhimu sana, kimeumbwa mwanzo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anawashereheshea wale waliomuuliza kwamba alikuwa wapi Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Anawaambia alikuwepo Allah, juu yake hawa, yani faragh, nafasi tu, hakuna kitu chochote kinginecho, na chini yake vile vile. Tena akaumba baada ya hapo arshi ikawa, lakini kuumba hiyo arshi kabla ya kuumba wakana, katumia neno Mtume, wakana arshuhu ala alma, na arshi yake ilikuwa katika maji. Thumma khalaqa alqalam, kisha ikaumbwa kalamu. Faqala lahu uktub, Mungu alipoiumba kalamu akaiambia haya, andika. Fajara, ikapita inaandika kalamu, ma yakunu wama sayakunu ila an taquma saa, yatakao kuwepo, habari zote, faili zote za maisha yetu, riziki zetu, kila kitu chetu kikaandikwa na kalamu ile mpaka siku ya Kiyama. Kisha baada ya kuumba kalamu ikaumbwa lauhun mahfudh. Hivi ndio viumbe vya mwanzo mwanzo kuumbwa kabla ya majini na kabla ya binadamu. Baada ya kuumbwa lauhul mahfudh na kuumbwa na kalamu, Bwana Mtume anatuhadithia sasa zile siku, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu na kitu gani. Hadithi zote ni sahihi, sinaqil hadith dhaif. Bwana Mtume anasema, Sayyidina Abi Hurairah anasema akhadha Rasulullah biyadi, siku moja Mtume alinikamata mkono akaniambia, laqad khalaqa Allahu yawma as-sabt turba, khalaqa Allahu turbata fi yawmi as-sabt. Anamhadithia nani? Abu Hurairah. Sema Mwenyezi Mungu ameumba mchanga siku ya Jumamosi. Wa khalaqa aljibala fi yawmi al-ahad, akaumba majabali siku ya Jumapili. Hizi siku na kila kitu chake. Khalaqa turba, turba ndo mchanga, fi yawmi sabt. Katika siku ya Jumapili khalaqa aljibal, wa fi yawmi alithnaini khalaqa ash-shajar. Siku ya Jumatatu Mwenyezi Mungu akaumba miti. Wa fi yaumi thulatha khalaqa almakruh, siku ya Jumanne kama leo yakaumbwa makruh. Makruh manake vitu vyenye kuchukiza, yani maradhi, chochote kinachochukiza kimeumbwa siku ya Jumanne. Hata madeni kama yanachukiza, kila kitu kichukiza, viroboto, kunguni, chawa, na zote hivi yaumil athulatha. Wa khalaqa fi yaumi al-arbi'a an-nur, siku ya Jumatano Mwenyezi Mungu akaumba nuru, nur. Wa fi yaumi al-khamis batha fihi ad-dawab, siku ya Alhamisi vikaenezwa vile viumbe vilivyoumbwa. Wa fi yaumi al-jum'a ba'da asri yaumi al-jum'a khuliqa Adam, siku ya Ijumaa baada ya alasiri, akhir saa, ndio akaumbwa Mtume Adam ambaye ni baba yetu sisi sote, ni babangu mimi ninayezungumza na wewe unayenisikiliza na wale wengine wote. Hivi hakuna haja ya kujua baba yetu anatoka wapi, ilikuwa kuwaje?
Ndio maana umuhimu wa hivi visa vya mitume unakupeleka wewe katika asili yako, na mtu anapojijua huwa hawi limbukeni, kwa sababu anajua mipaka yake, anajua material aliyoumbiwa nini. Hawezi akasimama akamwambia mwenzako nitakutaifisha wewe, wewe unanijua mie nani? Kwa sababu yeye anajijua. Watu wote wanaowahadid na kuwa challenge wenzao wakawaonyeshea nini, wakajiona kama wao wametoka katika sayari nyingine, huwa hawafahamu nini historia yao, hawafahamu wanatoka wapi, kwa sababu rahimallahu rajulan arafa makanahu wa qadrahu fawaqafa inda. Mungu siku zote anampenda mtu ambaye anajijua cheo chake, anajijua mipaka yake, na anakwenda kusimama pale pale katika mipaka yake ambayo ameandikiwa na Allah jalla jalaluhu. Lakini unaona mwanadamu anachukua mpaka nguvu za Mungu, anachukua mpaka sifa zake, anachukua mpaka yale mambo ambayo Mungu amejisifu nayo, anayachukua yeye. Juu mwanadamu huyu amesahau, hajajua historia yake wala hajajua anatoka wapi. Ni sawa sawa na yule mshairi wa Lebanon aliposema, ataitu walakinnani lastu adri min aina ataitu wa basurtu amami tariqan famashaitu, nimekuja lakini sijui natoka wapi, nimeona tu, nimejionea tu mbele yangu kuna njia, mie nikakamata. Kaifa, niliona vipi? Lastu adri, sijui. Walimadha lastu adri, na kwa nini sijui? Lastu adri, pia sijui kwa nini sijui. Kuna mtu anaishi hivyo, hajui, na ukimuuliza hajui kwa nini, pia hajui kwa nini hajui, hajui kwa nini. Basi binadamu anatakiwa ajue, kwa sababu kitu cha kwanza Allah anasema fa'lam, jua, tambua, kuwa na elimu. Na kuwa na elimu muhimu ni kujijua wewe unatoka wapi na umekuja hapa kufanya nini na kwa lengo gani. Hizi zote ni bidayatul khalq, ni mwanzo wa maumbaji ya Allah. Ndo baadaye tukaona khalaqal ardha fi yawmain wa alqa fiha rawasi wa qaddara aqwataha. Tunasoma katika Qur'ani, akaumba ardhi, akaumba majabali, akayaeka majabali katika ardhi, ikawa nini na bihar na kila kitu. Hivi vitu vikaumbwa, baadaye wakaumbwa malaika. Malaika wakaumbwa kutokamana na material ya nur. Na kabla ya kuumbwa binadamu ameumbwa jini. Na maana majini waliumbwa kabla yetu sisi, wao walikuja mbele. Na kwa hakika majini walikuwa wanaishi katika ardhi hii kabla ya wanadamu. Wao ndo wakazi wa mwanzo ambao Mwenyezi Mungu aliwaeka katika kaukab al-ardhiya, wakatumwa wafanye ibada. Lakini wao hawakufanya ibada, walizusha vurugu na ufisadi, wakauana, wakapigana. Fa arsala Allahu ilaihim junudan min almalaika, Mwenyezi Mungu akawatumia majeshi ya malaika. Fataraduhum wa qataluhum ila jazairi albihar. Hadithi ya Mtume inasema majini walikuja kupata adhabu ya kupigwa vita na malaika, wakafukuzwa mpaka katika visiwa, katika fukwe za bahari. Mpaka leo sehemu hizo ndo sehemu kuu ambazo majini wanapenda kuishi mpaka leo. Na hadithi ya Mtume inaeleza wazi kwamba Ibilisi ana kiti chake baharini. Hawa watu wake wanaokuja huku kutupoteza sisi, baadaye wanapeleka takrir, report huko kwa bwana wao waliokuwa juu ya kiti chake kule, leo nimempoteza fulani, leo nimempoteza fulani. Kila mmoja anapeleka hasilatul yawm au hasadil yawm, report ya siku hii. Sasa majini japokuwa huku wanafika tuliko sisi na sehemu nyingine, lakini makanu raisi, mahala pakubwa ambapo wanapenda kuishi katika bahari, katika visiwa, katika fukwe za bahari, kwa sababu walifukuzwa katika ardhi na malaika baada ya kuzusha ufisadi na kumaasi Mwenyezi Mungu, wakaenda katika shawatiul bihar. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba malaika na majini wao waliumbwa kabla yetu sisi. Kwa hadithi tuliyoitanguliza kwamba siku ya Jumamosi Mwenyezi Mungu ameumba mchanga, Jumapili akaumba majabali, Jumatatu akaumba nini? Akaumba Jumatatu akaumba miti, siku ya Jumanne akaumba viroboto, yani vitu vya kuchukiza, na siku ya Jumatano ikaumbwa nuru.
Siku ya Alhamisi wakaenezwa viumbe, batha fiha dawaban, adawab, kila kiumbe akaenezwa katika ardhi. Siku ya Alhamisi wakaenezwa viumbe, na siku ya Ijumaa akaumbwa mwanadamu, akaumbwa baba yetu Adam. Hadithi nyingi zimezungumza Mtume akisema fadhila ya siku ya Ijumaa, fihi khuliqa Adam, katika hii siku ya Ijumaa ameumbwa Nabii Adam, na kuumbwa kwenyewe ni baada ya alasiri. Na katika hii Ijumaa kuna saa muhimu sana ambayo binadamu akiafikiwa na Allah anapata ijaba katika dua zake. Ndugu zangu, Qur'ani niwasomee kidogo katika Suratul Hijr baadhi ya aya Mwenyezi Mungu alipotaka kumuumba mwanadamu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. Allah hapa anazungumzia kuhusu uumbwaji wetu na material yake. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un illa iblisa aba an yakuna ma'a as-sajidin qala ya iblisu ma laka alla takuna ma'a as-sajidin qala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Qala fakhruj minha innaka rajim wa inna alayka al-la'nata ila yawmiddin. Qala rabbi fa'anzirni ila yawmi yub'athun. Qala innaka minal munzirin. Qala rabbi bima aghwaytani la'uzayyinanna lahum fil ardi wa la'ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Qala hadha siratun alayya mustaqim inna ibadi laysa laka alayhim sultan. Hizi aya ni nzito kwa sababu kuna mmoja amekosa adabu mbele ya Allah ambaye ni Iblis laanatullahi alayhi. Ukiyajua maana ya maneno aliyokuwa anamwambia Mwenyezi Mungu, wallahi hutomtii Iblisi siku zote. Subhanallah, Mwenyezi Mungu alipotaka kumuumba baba yetu Adam alimtuma Sayyidina Jibril akamwambia, nenda katika ardhi, wa'tini biturba qit'atan min al-ardh uridu an akhluqa minha Adam, nataka kumuumba Adam. Jibril alipofika katika hii ardhi, istaadhat al-ardh, ardhi ikajikinga kwa Allah isije ikachukuliwa, kwa sababu huyu mtu anayekwenda kuumbwa atakwenda kufanya mambo ya kufanya mbele ya Allah, atamkosea Allah na pengine Mungu kwa hasira zake atamtupa motoni. Sasa ni mimi ardhi nimetengezwa kutokana na huyu mtu. Ardhi ikalia sana, ikamwambia Jibril, a'udhu billahi minka, najikinga kwa Allah kutokamana na wewe, usije ukanichukua, sitaki, usinichukue. A'udhu billahi minka, najikinga kwa Allah kutokamana nawe. Jibril akarudi kwa Allah akamwambia, ya Rabbi, istaadhat, ardhi imejikinga, imeniambia a'udhu billahi minka. Mwenyezi Mungu akamtuma Israfil. Baadaye Israfil akajibiwa vile vile na ardhi.
Mwenyezi Mungu akamtuma Mikail, akaambiwa vile vile na ardhi. Mwenyezi Mungu akamtuma Malakul Maut Israil. Israil alipofika katika ardhi, ardhi a'udhu billahi mink, na Israeli kaambia ardhi, wa ana a'udhu billahi an arji'a ila Allahi biduni turba, hata mimi najikinga kwa Mungu nisije nikarudi kwake mikono mitupu. Wewe unajikinga kwa Mungu nisije nikakuchukua, na mimi najikinga kwa Mungu nisije nikaenda kwake mikono mitupu. Mungu amenituma alafu niende sifru liyadai, itakuwaje? Akakataa malakul maut, akachukua ardhi. Tena sio ardhi moja, alichukua kila mahali, sehemu sehemu. Hadithi ya Mtume inasema rufia ilaihi, Mwenyezi Mungu alipelekewa turba min jamii al-amakin, min shatta al-amakin, katika sehemu mbalimbali za ardhi. Ndio maana wanadamu wamekuja aina mbalimbali. Fajaa minhum al-aswad wal-ahmar was-sahl wal-hazan wal-khabith wat-tayyib. Ndio maana ya ukakuta sisi hatuko sawa, kuna weupe na weusi na wekundu, kuna waovu na wema, na kuna wengine tabia mbalimbali, mmoja mpole, mmoja mkali, mmoja sahali, mmoja laini. Hii ni according to zile parti za ardhi zilivyochukuliwa na malakul maut. Hapa kachukua hii, hapa kachukua hii, hapa. Sasa waliochukuliwa pale wamekuwa wakali, waliochukuliwa kule wamekuwa wapole, waliochukua kule ni wekundu, waliochukua kule ni weusi. Hizi tabaka zote akapelekewa Jalla Jalalu, kauchukua mchanga, ni mchanga ule, mchanga ukatiwa maji. Sasa mchanga ukitiwa maji unakuwa tini, ndo fabulla turab fasara tinan. Mchanga wa kawaida unakuwa vumbi, lakini ukitiwa maji unaanza kuitwa kitu kinaitwa tin. Ndio maana ukisoma Qur'ani kila aya utakuta inamsifu mwanadamu alivyoumbwa. Huku utasikia kaumbwa na udongo, kule utasikia mchanga, hapa utasikia hamain masnun, kule utasikia min salsalin, kila aina, na ndo marahil za mchanga ule. Kwa hiyo mchanga ukitiwa maji unakuwa tini, ukishaanza kufinyangwa unaanza kunata, ile kunatanata na kukamatana kamatana ndio inaitwa tini lazim. Halafu ndio inakuja ikikauka ule mchanga kama wa kutengezea vyungu, kikauka ndio inaitwa hamain masnun, kwa sababu ukigonga hivi inatoa sauti. Sasa na Adam hivyo hivyo marahil, alifika mahali ni timthal, kigongwa hivi inatoa sauti, ndio inaitwa hamain masnun. Masnun yani musawwar. Sababu Mungu alipoletewa mchanga alimuumba Adam kwa mikono yake miwili. Allah subhanahu wa ta'ala hatumithilishi na mwanadamu. Taban, tukisema Mwenyezi Mungu ni vile mwenyewe alivyo. Usema Mungu ana mikono, Mungu ana nini, yaliqu bijalali, anajua mwenyewe mikono iko vipi, anajua mwenyewe, sisi hatujui na hatujamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yeye anatuhadithia, ndio katika Qur'an, bima khalaqtu biyadai, kwa nini umekataa kusujudia nilichokiumba kwa mikono yangu miwili? Kwa hiyo ule mchanga ulivyoletwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya timthali, akafanya shakli. Baada ya kutiwa maji ukawa tin, ukafinyangwa, akatengeza sura ya mwanadamu. Ni sanamu tu likawekwa huko muda ambao anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Tena muda mrefu umepita, lile sanamu ambaye ni Nabii Adam liko pale, alitaharaka, aliguswa na mtu. Ndio hii sifa imetajwa katika suratu Dahr, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kila mmoja anakwenda na shughuli zake, wala hashughuliki ni kitu gani. Ndio hal ata, je, hazikumpitia mwanadamu miaka, zama, wakati mrefu, hakuwa ni kitu chenye kutajika, hakuwa ni kitu chenye kutambulika. Kila mmoja katika wale malaika wanapita, hii ndo nini? Ni kitu gani hiki Mungu anataka kutengeza? Imelikwa pale, halina roho sanamu lile, halina kitu chochote kingine, ni timthali. Baadaye udongo ukishakuwa muda mrefu unapiga weusi, Kisha kauka, unaona unatoa rangi nyeusi na kutoa sauti. Sasa akina Ibilisi walikuwa tayari. Ibilisi historia yake yeye ni katika majini, sio katika malaika. Na baada ya hawa majini kufukuzwa katika ardhi, huyu alikuwa mdogo na yeye alikuwa mcha Mungu mwema, akachukuliwa na malaika, yeye akalelewa mbinguni pamoja na malaika. Kwa hiyo wao walikuwa katika kuzunguka zunguka kwao, wakiona ile timthali, wakipiga piga mateke inatoa sauti, wanaanza kuulizana ni kitu gani hichi? Malaika wanasema liyakhluqa Allahu ma yasha, Mungu aumbe atakacho kuumba, lakini lan yakhluqa makhluqan a'lam wa akrama minna, hatoumba Mwenyezi Mungu kiumbe mjuzi na mwenye kuelewa mambo na mbora kuliko sisi malaika. Katika Suratul Baqara kumetokea hiwarun hadi as-samawi. Ni nzuri sana unaposikia Mungu anazungumza na malaika wake. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, aliwaambia mimi nataka kumpeleka katika ile dunia khalifa. Khalifa manake mtawala, lakini atakayekuja baada. Kama unaposoma historia ya Bwana Mtume ambayo tutaisoma insha Allah baada ya Qasasul Anbiya, lengo letu tunataka tusome mpaka Daulatul Amawiya, Daulatul Abbasiya, tufike Daulatul Uthmaniya. Na Daulatul Uthmaniya haiko mbali, ilianguka mwaka 1924, Ottoman Empire wanaita. Mwaka 1924, 2023 itakuwa miaka 100 watacelebrate Waturuki kuanzia kudondoka dola ya Kiislamu ya mwisho ambayo iliangushwa na mtu mmoja akiitwa Mustafa Kamal Ataturk. Hii ni muhimu sana kuifahamu katika dini kwa sababu tunajua tumetoka wapi. Inshallah tumuombe Mungu tupate uzima tufikie huko kote. Sayyiduna Adam kuumbwa kwake, kwanza Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, nataka kumpeleka kiumbe mtawala, kiongozi katika ile dunia. Malaika walimuuliza, ya Rab, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, unataka kumpeleka katika dunia hiyo kiumbe ambaye atamwaga damu, kiumbe ambaye atafanya ufisadi? Walijuaje kama sisi tutafanya ufisadi? Na tujiulize, huo ufisadi kweli tunafanya? Naam, ufisadi mkubwa tunafanya katika hii dunia. Damu kweli zinamwagwa? Wallahi, tahaddath anha wala haraj. Kuhusu damu zungumza utakavyozungumza, damu zinamwagwa usiku na mchana bighairi haq. Sasa malaika walijuaje? Experience yao walipata kutokana na hali ya majini wale wa mwanzo waliowekwa katika hii ardhi, wakaanzisha fujo na vurugu. Sasa malaika wanajiuliza, ya Rabbi, umemuumba jini, umempeleka katika ardhi, akafanya ibada, akakuasi, akafanya vurugu, na mwisho ikawa damu zimemwagika na kitu. Sasa unampeleka huyu mwanadamu ambaye yeye inaonyesha ni kiumbe dhaifu. Walikuwa wanajua udhaifu wetu mapema. Sababu gani? Katika ile zunguka zunguka yao waliona katika tumbo lake kuna nafasi, kuna jaufu. Jaufu manake ukitizama ndani unaona katika mdomo mpaka kupitia katika sehemu ya haja. Roho ndo hamna, lakini nafasi hii ipo. Yani Mungu alimtengeza ati huyu binadamu akawa kama vile sanamu tunavyoona, na ikawa kuna jauf. Sasa hii jauf iliwapelekea wao kupata kujua kwamba hadha khalqun lan yatamalak, huyu kiumbe hatakuwa na nguvu, yani atakuwa dhaifu. Na ndio maana Ibilisi alikuwa akitumbukia katika mdomo, akiingia ndani, kisha akitoka na huko nyuma, kisha akicheza ndani ya ule mwili wa mwanadamu. Kisha wenzake malaika walikumwambia, msije mkastaajabu kiumbe hiki kikawa bora kuliko sisi. Ibilisi aliwahi kusema akasema, wallahi la in sullittu alayhi la uhlikanna, mimi nikifanywa bora kuliko huyu, huyu nitamnyanyasa, nitamwangamiza. Wala in sullita alayya la asiyanna, Kama yeye ndo atafanywa bora kuliko mimi, nitamuasi, nitakataa. Haiwezekani huyo kiumbe kuwa bora kuliko mimi. Kwa hiyo uadui wetu sisi na Ibilisi ni uadui kuanza hata roho haijatiwa. Alikuwa fikra hizo anazo katika moyo wake, anasema nikiwa mimi bora ninammaliza huyu, na akiwa yeye bora nitamuasi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, baada ya kuambia nataka kumleta kiumbe ambaye atakuwa ni mtawala, anaiendesha hii, ni mudirul ardh, kila kitu lazima kiwe kinaendeshwa, anasimamia mambo ya haki, anasimamia uadilifu, anasimamia na mambo yaende kwa nidhamu katika hii dunia. Adam, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima, unapeleka katika ardhi atakayefanya ufisadi na umwagaji wa damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kwani nini ya Rabb? Kama ni kuabudiwa ndiko unakotaka, sisi tunakuabudu usiku na mchana, tunakutakasa. Sasa huu kiumbe unataka kumpeleka kule kwa ajili ya nini? Kama ni ibada, sisi tunaifanya ibada. Allah aliwaambiaje? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, ninachokijua mimi nyinyi hamukijui. Ndiyo kisa cha kutumwa malaika achukue qita'atun min al-ard, na kweli Mwenyezi Mungu akapelekewa malakul mauti. Aliposimama mbele ya Allah na mchanga wake mkononi, akamuuliza madha qalat laka al-ard, ardhi imekwambia nini ulipokwenda? Wa huwa a'lam. Mwenyezi Mungu anauliza wakati anajua. Malakul mauti akasema istaadhat, ardhi ilikataa ikajikinga, na mimi nikamwambia na mimi pia astaidhu billah, na mimi pia najikinga kurudi kwako. Kwa nini? Nasema limadha lam tarhama, mbona hukuisikitikia kama wenzako walivyosikitika? Nasema liannani alimtu anna tanfidha amrika awjab min qawliha, mimi nilitambua kwamba kutekeleza amri yako ya Rabb ni wajibu zaidi kuliko kuisikiliza kauli yake ardhi. Kwa hiyo haikunitisha mimi hata kusema a'udhu billahi mink. Allah akasema basi wewe ndo umefit kwenda kutoa roho za wanadamu. Huyo atatutembelea sote siku moja. Msisahau kwamba huyo ndo amepewa jukumu hilo la kutoa roho zetu. Sijui ni kesho, sijui ni kesho kutwa, lakini atakuja siku moja, atagonga mlango, ataingia, utamuona. Ya Rab, tujalie akhiri ya umri wetu tumuone malakul maut katika sura nzuri. Maana ukimwona katika sura nzuri ni bishara kwamba wewe unaondoka vizuri. Ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mungu anasema utakapoambiwa maneno hayo, wewe minal faizin, ewe roho nzuri, toka kwa sahali, na Mungu ameradhi, amekuwa radhi nawe. Kwa hiyo wewe ndio utakayekuwa malakun muwakkalun biqabdi arwahi alibad, malaika ambaye umewakilishwa kuzitoa zile roho za waja. Maana Mwenyezi Mungu ana ile system kwamba rajulul munasab fi lmakani almunasib au rajulul munasib fi lmakani almunasab, mtu afaaye katika zoezi lifaalo. Hii ni utaratibu ambao kila mahali lazima uwepo, sio kila mtu tu anapewa kazi. Mbona hakumwambia Jibril, wewe ndio utatoa roho za watu wote, wakati Jibril ndo malaika mwenye nguvu? Bwana Mtume alipomhadithia sahaba kuhadithia umbo la Jibril, anasema Jibril ana 600 janah, ana mbawa 600. Mbawa 600, anasema ma baina janahin ila janahin kama baina samai wal ard, kutoka ubawa mpaka ubawa mwingine ni kama kutoka mbingu mpaka mbingu nyingine, kutoka samain ila samain ukhra. Kwa nini yeye sichukue roho hizo? Na vile vile wewe ukitaka mambo yako yaende, kila mmoja mpime anaweza kufanya jukumu gani.
Mpime anaweza. Na hivi ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku alipowakusanya masahaba akawauliza, tufanye nini ili tuitane katika swala kabla ya adhan? Mmoja akasema tugonge kengele, wengine akasema la, ni kujifananisha na Manasara, wengine akasema tuwashe moto, akasema la, ni sawa sawa na kujifananisha na Majusi. Tufanyeje? Watu wakaondoka pale, hawakupata suluhisho. Usiku mmoja aliota ndoto. Ile ndoto alimuona mtu anauza kengele, akamwambia niuzie mimi. Akamuuliza unaitaka ya nini? Ndani ya usingizi. Akamwambia tunaitaka tugonge kwa ajili ya kuitana katika sala. Akamwambia nitakufundisha maneno mazuri kuliko kengele. Maneno gani? Akamwambia sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mpaka mwisho wa adhan. Akazindukana alfajiri, akaenda kwa Mtume, akamwambia Rasulullah, nimeota usingizini yupo mtu anauza kengele, nilipomwambia niuzie akaniuliza kwa nini, nikamwambia kwa ajili ya kuitana katika sala, akanifundisha maneno haya. Mtume akasema innaha la ru'ya haq, hiyo ndoto uliyoiota ni ndoto ya kweli. Sasa ilikuwa mafurudhi amwambie yule mtu, wewe ndio utakuwa mwadhini maneno haya, lakini alimwambia qum allimha Bilalan innahu anda minka sawt, kamfundishe yule pale Bilal maneno hayo. Hakuambiwa yeye aliyoyaota, kapewa mtu mwingine, Bilal ibn Rabah. Na mpaka leo amepata sharaf baina ya watu walikuwa wamemzunguka Mtume. Utakuta watu mbalimbali, Makuraishi walikuwepo, Mafursi walikuwepo, watu kutoka Asia walikuwepo, na watu kutoka Afrika walikuwepo. Mungu alimchagulia Bwana Mtume watu wa kumzunguka. Na sisi kutoka Afrika ilikuwa ni watu ambao tulichaguliwa kwa ajili ya kupeperusha bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah katika manabir. Allahu akbar, Allahu akbar, muadhinu Rasulillahi sallallahu. Hatuwezi kwenda kusali kabla hajapeperusha bendera hiyo Sayyiduna Bilal. Sharaf kubwa mno, kubwa. Kuna watu wengine wanasema mbona hakuna mtume hata mmoja Mwafrika? Mi watu wengi wanauliza swali, na maana yeye anataka wawepo mitume wa Afrika, lakini ukisikia mitume walikuwa wengi mabani Israili, wengine walikuwa Waarabu, lakini usikii mtume wa Afrika. Mmoja anauliza, na ili swali ni sualul qadim, kwamba anataka kusema labda Mungu amewasahau hao Afrika. Mungu atapata faida gani kuwasahau watu fulani? Na kwa nini unasema umesahauliwa? Na kwa nini wewe utatala katika society uone kwamba hili jambo hili naona kama kuna matatizo fulani? Kwa nini nakuja fikra kama hizo? Subhanallah, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha katika mtiririko wa mafunzo. Qur'an inasema wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd. Muislamu asiwe na tabia ya kutaka kitu ambacho Mungu amempa mwenzake. Hizi sio katika tabia za Kiislamu kwamba kwa nini mimi sikupata kitu fulani, kwa nini mimi sijapata kitu fulani. Usiwe na tabia ya kutamani kile alichopewa mwenzako. Hii ni tabia moja katika tabia mbaya, kwa sababu hupelekea mpaka mtu akadharau kile alichopewa yeye na Mwenyezi Mungu, kwamba kama Mungu ananipenda kweli mie angenipa baskeli kama aliyopewa yule, au akanipa shamba kama la yule bwana, au akanipa gari kama lake yule, au angalau nikawa na nyumba kama yake. Ndio angalau tungekuwa tunaona Mungu amefanya uadilifu. Hii tunatupeleka mahali pabaya. Na wewe unajua kipi alichokupa Mwenyezi Mungu, umehesabu yote neema alizokupa Allah mpaka ukafika mahali ukaona kwamba kuna baadhi ya vitu umenyimwa. Halafu Mtume alitufundisha kwamba kupewa vile vile sio dalili ya kupendwa, wala kunyimwa sio dalili ya kuchukiwa. Alafu pia katika mazingira mengine ndio wanachuoni wengine wanasema a'taka faharamak, Haramaka fa ataka. Unaweza kuona mtu amepewa kumbe ndo amenyimwa, na unaweza kuona mtu amenyimwa kumbe ndo amepewa. Hii ni falsafa. Vipi maneno haya uchambuzi wake unataka darsa kamili. Kwa sababu gani? Unawezekana mtu ukaonekana wewe umepewa aina mambo mbalimbali mpaka watu wote wanakuhusudu, kama alivyopewa Qarun. Qarun si amepewa? Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhi. Alipewa nini? Wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Tulimpa mpaka zile funguo zake zinabebwa na watu zinalemea kama vile wamebeba magunia wanaobeba funguo za Qarun. Kumbe ni funguo tu. Kama funguo zinalemea kwa watu 40, je, mali zake zitakuwaje? Kwa hiyo huyu kapewa, lakini kumbe ndo alonyimwa. Alinyimwa Qarun kivipi? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tulimdidimiza tukamwangamiza mpaka ikawa nywele yake ya utosini haionekani, chini chini chini, kila siku anadidimia, kwa sababu Mungu alimpa, lakini kumbe amemnyima. Na kuna watu wengine wanaonekana wao wamenyimwa, kumbe ndo wamepewa. Kwa hiyo hesabu kwa Mungu hazipo hivyo. Hesabu kwa Mungu hazipo kwamba mbona sisi hakutupa kitu fulani, kwa hiyo sisi tumenyimwa au tumenyanyaswa au tumekuwa tumeonekana ni useless people. Hakuna. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kalla, sivyo hivyo. Mtu akipewa aseme napendwa au akinyimwa aseme nachukiwa, sivyo hivyo. Hesabu ziko vingine kabisa. Basi ndugu zangu, Sayyiduna Bilal akaambiwa wewe ndio utakayekuwa muadhini, kama alivyoambiwa Jibril, wewe kaa pembeni, huyu ndiye atakayekuwa mtoa roho. Sasa huyu ndo anafiti katika zoezi hilo la kutoa roho.